Faulo ya Aubrey Modiba dakika ya 46 ya kipindi cha kwanza, mchezo hatua ya kwanza wa CAF Champions League hatua ya fainali, Mamelodi Sundowns dhidi ya AS FAR Rabat ukatamatika pale jiji la Pretoria bwana. Mamelodi Sundowns wanapata ushindi. Samuel, Mamelodi Sundowns wameanza vyema kwenye hatua ya kwanza ya fainali ya CAF Champions League. Hii ni The Evening Podcast, mimi naitwa Ambwene Mgombelo kama kawaida mjengoni YouTube tunaendelea kutamba na kudondosha vuko za kivampire kwenye tasnia ama kwenye ulimwengu wa michezo bwana. Jambo moja la maana na la msingi zaidi nazidi kukuomba, hakikisha unaendelea kugusa maneno subscribe, kisha una turn on notification, na mshtua mshikaji wako namwambia the time hii hapa The Evening Podcast tunadondosha madini yetu. Mimi naitwa Ambwene Mgombelo, anasikika hapa Samuel Seminda. Kabla ya yote tulianza kuutambulisha mchezo wa hatua ya fainali raundi ya kwanza Mamelodi Sundowns dhidi ya AS FAR Rabat, na Samuel akasema kwamba Mamelodi Sundowns walipiga mechi dhidi ya Pyramid msimu wa mwaka jana bwana. Unaona tofauti ya goli moja dhidi ya AS FAR Rabat mechi ya Pretoria pale ni advantage tosha kwa Mamelodi kuelekea mechi ya pili weekend hii?
Kwanza sitaki kuamini kama Mamelodi anataka kudeserve kupoteza fainali mbili mfululizo.
Mfululizo.
Inakuwa kitu kibaya sana. Miongoni mwa vitu ambavyo wamefanya ni kuchange kocha, kwa maana wanaamini mabadiliko ya kocha yanaweza kwenda kuwapelekea kupata vitu vingine. Ndio maana hata unapoona mabadiliko ya kocha, fainali ya pili kocha anafika. Kwa hiyo kutokana na historia ya kocha, historia ya wachezaji, kila mchezaji pale I believe naamini anataka kutengeneza historia yake ya maisha. Kwa hiyo uongozi wa goli moja naona moja kwa moja unakuwa na manufaa kwao. Sijajua FAR Rabat wataka kwenda kuchenjije matokeo, lakini ukizungumzia faida ya goli kama goli, faida ni nao wanayo tena kubwa, na wachezaji ambao wanao ni wakubwa, hata uwezo wa kocha pia ni mkubwa vile vile. Unaweza kuona ni miongoni mwa kocha ambao anaweza kwenda kupata matokeo popote pale, sio nyumbani. Na pia hata ukiangalia historia ya Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa timu ambazo zinaenda kuchukua au kucompete popote pale na kutoka na point au na nafasi. So kuongoza goli moja kwangu mimi ni kitu ambacho naweka credit kubwa sana kwa Mamelodi Sundowns, kama inaweza kaenda kuwasaidia, inategemea tu game ya away wataenda na approach gani.
Bana, nakwambia inategemea na game ya away Mamelodi Sundowns watakwenda na approach gani. Bana, katika ile game miongoni mwa mastriker hatari zaidi ni mtu mmoja kutoka Mamelodi pale. Jamani, Mkolombia anaitwa Brayan Leon, ni miongoni mwa mastriker hatari sana. Game ya juzi hakuwa na game time nzuri sana kwenye game ya juzi. Unadhani ile kutokuwa na game time nzuri kumechangia kuifanya Mamelodi na yenyewe imeshindwa kupata ushindi wa margin ya goli nyingi, kwa sababu alikosa nafasi nyingi za wazi?
Sahihi, ukizungumza swala hilo ni sahihi, sababu yeye ndo sasa hivi ukiangalia pale Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa wachezaji ambao wamehusika kwenye magoli mengi sana kwenye swala zima la ligi ya mabingwa. Wana watu kama watatu ambao wana stand pale kama namba 9 ambao unapata kina Shalulile, mpata Leon, pia kuna mtu mmoja ni Adams, au wote wanaweza kusimama kama standing namba 9. Kwa hiyo wana idadi kubwa ya watu ambao wanaweza kucheza pale juu, lakini mtu ambaye anacheza vizuri kwa sasa hivi ni yule Leon ambaye anaonyesha uwezo mkubwa sana kufunga, anaweza kukaa na mali, kupunguza, pia ni target moja mzuri sana. So timu kama timu ikiwa kuna mtu inaweka macho kwake, alafu yeye akashindwa kudeserve kwa siku, maana yake yule kwanza anakuwa disappointed ya kwanza. Alafu then disappointed ya pili, wanafikiria namna gani atengeneze nafasi mtu mwingine aweze kuziconvert kama mtu wa kwanza akashafanyaje, kama shafeli. So kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema ile pia ilichangia kwa namna moja ama nyingine timu kucheza vile.
Bana, nakwambia kiwango kibovu cha Brayan Leon kimepelekea pia klabu ya Mamelodi kushindwa kupata ushindi wa margin ya goli nyingi. Samuel, leo inafanyika draw ya mechi kutoka kwenye kufuzu kombe la dunia ambalo tutaandaa, tunasema pamoja AFCON ndio mwaka 2027. Tanzania tuko poti namba 3 na Kenya tupo poti namba 3. Uganda ndugu zetu wako poti namba 2. Zungumzia draw kwa uchache kidogo.
Draw itakuwa mzuri kwa namna moja ama nyingine kutokana na timu ambazo zimefuzu kushiriki kombe la AFCON ambalo litachezwa mwaka 2027 hapa Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. So ukiangalia kwa timu ambazo zimefuzu kwa namna moja ama nyingine
wanatengeneza draw kutengeneza kutafuta timu za kufuzu sasa.
Yeah, so
Yaani yanazungumza mataifa 48 ambayo yanatengeneza makundi ya kutengeneza draw ya kwenda AFCON.
I mean nilikosea. Lengo kubwa ni kwamba timu ambazo zinagombania nafasi ya kufuzu, sababu kila timu I mean inataka nafasi ya kufuzu. Tanzania, Kenya na Uganda manake zishafuzu tayari, kwa una host manake wao wameshafuzu.
Tayari, kama wenyeji.
Lakini timu nyingi zinagombania hiyo nafasi ya kufuzu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kila timu sasa hivi inatamani kwenda kushiriki kwanza AFCON. Yaani kila timu I mean inataka kufanyaje kwenda kushiriki AFCON, kwa sababu timu nyingi sasa hivi zimekuwa na mabadiliko makubwa. Zinacheza vizuri, zina score vizuri, zina build up nzuri. Ukizungumza timu ambazo zamani zilikuwa kama ni majiant wa Afrika, wanazungumzia mtu kama Ghana, Mali, sasa hivi kidogo wamedrop. Lakini kuna timu ndio zinakuja, maana kuna mzungumzia timu kama Cote d'Ivoire, Burkina Faso, I mean Angola, Equatorial Guinea, Madagascar, ya timu ambazo zinakuja sasa hivi na zinacheza vizuri zaidi.
Burkina Faso, Equatorial Guinea. Sahihi.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kila timu inaamini mimi naweza kudeserve, lakini kila timu inaamini kwamba natakiwa nifuzu ili mimi nikaonyesha utofauti huko. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukashuhudia draw ambayo itakuwa na timu ambayo kila timu inatamani kwenda kufanya kitu. So katika kitu ambacho ninakiamini zaidi hapa, naamini kwamba kutakuwa na competitive kubwa sana katika hizo hatua ya kufuzu ya I mean, kufuzu hatua nini ya AFCON mwaka 2027.
Competition inamaanisha.
So chochote kinaweza kutokea. Unaweza kukuta mtu kama Morocco anapigwa mechi nyingi, sababu ukizingatia kila timu inatamani kwenda kufuzu. Sasa hivi hakuna mnyonge Afrika, kila mtu anaamini kwamba Tanzania mbona alifanya vile, mimi naweza kupata chochote kitu. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Sahihi.
Kikubwa timu ambayo itajiandaa vizuri ndio timu ambayo itafuzu.
Samueli, tuna kawaida kule mtaani kwetu bwana, tunakuwa na timu za majanja. Majanja, navyosema majanja namaanisha miaka 12, 13 hivi. Kwenu kule mna under 17
Under 17 I mean ndio najaribu kufikiria hapa under 17 kwa kwetu kule hapana, lakini kwa namna moja ama nyingine naona JKT Tanzania wana zile
mtaani kwenu, yani mtaani kwenu. Ah, wewe uko karibu na
kule inakaa kule JKT Tanzania Simba kidogo naona JKT Tanzania naona I mean kidogo kama ile wana ile hali, lakini sio moja kwa moja, maana pale Jumatano Jumanne kuna muda pale kunakuwa na vijana pale wanafanya mazoezi, pia kunakuwa na viongozi wao ambao wapo pale wanaangalia mtu ambaye ana kipaji kikubwa wanamchukua.
Wanafanya mazoezi. Wanawasema.
So iko hiyo ni kama mtu kiamua tu bana, mimi nataka nikafanye mazoezi JKT uende kufanya, lakini mnafanya wenyewe binafsi. So lakini viongozi wanakuwepo.
Wapo wanakuangalia.
Kwa hiyo ukiona una deserve, I mean wanakuchukua unaenda hivi, lakini moja kwa moja kusema ana 17 sijui nini, hamna kitu.
Basi nikupe taarifa, under 17 ya kwetu sisi Tanzania tumefuzu kushiriki World Cup. Una taarifa hiyo?
Hey.
Bwana, nimemsanua Samuel hapa, namwambia kwamba under 17 ya kwetu sisi Tanzania tupo World Cup.
Hiyo ni ngumu. Unajua kwamba miongoni mwa vile ambavyo vinakuwa surprise sana ni hivyo, sababu Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinafanya vizuri sana kwenye swala la under 17. Yaani background of the day huko Tanzania imekuwa na historia hiyo. Kina Kevin John, akina kipindi
Ah, mimi sasa sitaki unipe historia, historia haimati Samuel, unajua.
I mean
Nataka nikupe tu kitu kimoja, ni kwamba sasa hivi mimi niko World Cup.
yaani kitu ambacho najaribu kufikiria kwamba hawa wachezaji wanatoka wapi? Yaani hiko ndio kitu ambacho kinajaribu kunifikiria kwamba hizo timu zipo wapi?
Ipo sio timu ya taifa.
Yaani wachezaji au ndo miaka 17 wana kwenye makaratasi.
Bwana, wewe unataka kuniharibia furaha yangu bwana. Nimekwambia hivi, mpenzi mtazamaji wa The Evening Podcast, timu yetu ya taifa under 17 tupo World Cup. Juzi Angola under 17 amekota lungu tatu. Kuna timu moja inapigwa mpira fulani kidogo nijichanganye, niwaambie madogo, vueni vinyago, mbona kama namuona Yamali pale ndani.
Kitu kimoja. Mpira wa Afrika bwana una mambo mengi sana. Yaani mpira wa Afrika kwa namna moja ama nyingine ni miongoni mwa mipira ambayo hauwezi ukaidefine kutokana na mambo ambayo yanaendelea ndani na nje ya uwanja. Kwa sababu kwanza kuna hali kubwa sana ya ile kufoji humu. Hivyo kitu ambacho hakiwezi kupingika. Lakini pia kuna vitu ambavyo vinakuwa sitofahamu. Yaani kwa mfano Angola, timu ambazo unaamini kwamba hizi ni timu majanti kwenye klabu ambayo senior, lakini ndio kuja chini underground hizo timu hazifanyi vizuri.
Sasa unajua kwa Angola ni tofauti na kwetu Samu. Angola wao wana utaratibu kwamba una uwezo kuwa na uraia pacha.
Sahihi.
Sisi kwetu haturuhusu uraia pacha.
I mean
Unaona wachezaji wengi wa Angola, kwa mfano ukizungumza yule forward kipindi yule ni Equatorial Guinea. Of course nazungumzia wa Angola. Unaona squad yao utakutana na wachezaji ambao majina ni mengi, ni ya Kireno, ya Kibrazili, wanacheza ligi za madaraja ya chini Ureno, lakini mtu anapata AFCON is a big platform brother.
sahihi kabisa.
Kwa hiyo ni tofauti. Ndio maana linapokuja swala la soka endelevu tumepiga hatua.
Lakini kuna kitu kingine hapa nataka tuzungumze.
Kwanza mimi nataka tu clarify moja kwamba unakubaliana na mimi na watazamaji wangu kwamba sasa hivi tupo World Cup, sikuangalia usoni. Eh bwana, anabidi akubali sasa hivi tuko World Cup bwana, unakubali tupo World Cup?
Bana, huwezi kubishana takwimu wala nani. Lakini
Bwana, ngoja kwanza nicheke kwa nguvu. Tanzania under 17 to the World Cup brother. See you in Saudi Arabia. Si ndio? Saudi Arabia, Qatar.
Saudi Arabia.
See you in Saudi Arabia. Tukutane pale.
Wakina Neymar majanja inabidi waje pale wa Brazil, majanja wa Brazil waje pale. Au unasemaje?
Wanapiga mpira mwingi sana wa Brazil madogo.
Achana na Brazil, zungumzia Tanzania.
Unapozungumza madogo maana yake unawazungumzia watu mabingwa wa World Cup msimu uliopita Ureno. Kwa hiyo
Ah, kumbe ni Ureno. Basi inabidi waje wa Ureno.
Ah, kaka. Wanachekesha hata kwa sio Ureno.
Bwana, hiyo ni The Evening Podcast. Leo tumegusia swala la Mamelodi Sundowns, mchezo wao wa hatua ya kwanza ya michuano ya ligi ya mabingwa kwa hatua ya fainali dhidi ya AS FAR Rabat. Mchezo ulitamatika kwa bao 1-0. Pia tukagusia draw ya upangaji wa kufuzu kwa hatua ya kombe la mataifa Afrika AFCON mwaka 2027 inaitwa Pamoja Sote. Tutahosti sisi Kenya pamoja na Uganda mwaka 2027. Leo mitaa fulani ya saa 9 alasiri itafanyika draw hiyo pale Egypt. Alafu cha mwisho zaidi nikagusia mimi kama under 17 na taifa langu la vijana la Watanzania tupo World Cup. Mimi ni Ambwene Mgombelo, hii ni The Evening Podcast, kitu fulani cha mitaa ya YouTube. Asante sana kwa kuendelea kubaki na sisi. Amesikika hapa Samuel Siminda, chambuzi bora la muda wote. Lakini mwanangu leo umenishtua sana. Unasema kufuzu sisi hatujastahili kufuzu.
I mean, hujanielewa. Nichokizungumza kwamba sio kwamba tustahili kufuzu. Lakini tunafuzu timu ipo. Yaani I mean timu wachezaji wanatokea wapi? Hilo ndio kitu nashangaa.
Wachezaji wanatokea wapi? Kuna neno moja la kizungu na kuachana inaitwa grassroots. Until next time mwanangu, enjoy in the evening podcast. Bye.